Umuhimu wa maombi. Ndugu, tatizo lolote likitokea kwenye taifa, usije ukafikiri nyinyi kwa kuwa ni Wakristo mtakuwa salama. Jamani, naeleweka? Ndio maana maombi yanatuliza dhoruba. Yaani tatizo likitokea, mimi nawaona katika vitabu vyetu vya historia ya kanisa linaelezea, ukisoma baadhi ya vitabu vya historia ya kanisa, lile kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume, wakati wamekuja kuvamiwa na dola ya Kirumi, kuna mtawala mmoja akiwa na kiongozi wa kijeshi alikuwa anaitwa Jenerali Tito, mwaka 70 BK, walipoipiga Yuda, wakapiga hekalu, wakabomoa hekalu, wakabomoa na vitu vingi mbalimbali, wakaanza kuwaua Wayahudi. Sasa Wakristo wale wa kwanza walikimbia ule mji, wakaukimbilia mji mmoja unaitwa Pela. Walipokimbia kule walikuwa salama. Kwa nini walikimbia? Walikuwa wamesikia unabii wa Yesu katika kitabu cha Mathayo 24. Alipoeleza wakasikia, wakaona haya ni kama matokeo ya kinabii, wakakimbia. Katika historia kubwa ninayoiona Wakristo walipokuwa salama ni kwenye maeneo haya. Lakini maeneo mengi sana ukiangalia historia, misukosuko inapoikumba taifa, na wenyewe nao wanaingia kwenye tabu. Lazima tuombe. Tunaelewana jamani? Kabla sijaendelea kwenye umuhimu wa maombi, ngoja nizungumze vizuizi kidogo vya maombi. Vizuizi vya maombi. Kwa nini nazungumza vizuizi vya maombi? Mstari wetu wa msingi nasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Yaani wanaona sasa hivi tabu imeshakuwa kwa, Mungu tusaidie, wakijinyenyekesha na kuomba. Lakini jambo la tatu, na kuziacha njia zao mbaya. Sasa wakiziacha, basi mimi Mungu nitasikia. Nataka nizungumze vizuizi vya maombi, kipengele cha kuziacha njia mbaya. Asante wale mlioleta huu mstari kama mstari wa kutembea nao. Jamani, vizuizi vya maombi nivizungumze kwa sababu ni vichache, alafu hata kesho nikipata nafasi tutaendelea umuhimu wa maombi. Kizuizi namba moja cha waombaji, lazima wajiepushe na maisha ya kiburi, cha kutokumtegemea Mungu. Waoneshe wanamhitaji Mungu. Anasema waziache njia mbaya. Waombaji wote ninyi mnayetafuta Mungu kwa ajili ya taifa, lazima kujiepusha na maisha ya kiburi. Kiburi ni kizuizi cha kukua kiroho. Kiburi ni kizuizi cha mafanikio yoyote. Lazima kuishi maisha yaliyojaa hofu na unyenyekevu. Tunapata tabu sasa hivi kwa sababu waombaji wengine hata kwenye familia zao hawako vizuri. Familia ziko vibaya sana sasa. Yaani kanisa linasukwasukwa, zimeanza ndoa, zimepigwa ndoa. Sasa unakuta watu waombaji ndio hao wakitoka nyumbani huwezi kuamini mke anavyoongea na mume wake na ujeuri alio nao na kiburi alicho nacho, haambiliki, asemeki, yuko juu sana. Nafikiri kwa ajili ya spirit ya 50-50 hii ya kuwa sawa sawa imewaharibu, imelivamia mpaka kanisa. Niwaambie wakina mama mnaosali hapa, kaeni kwenye mstari wenu ili Mungu awasikie. Kaeni kwenye maeneo yenu ya kibiblia. Na ndio maana tunang'ang'ana na shetani na kizazi mlichokizaa. Kizazi kinakwenda kwa adui. Watoto mliowazaa shetani anawatumia. Wengine wanaingia kwa sababu nyinyi mmebeba watoto alafu maisha ya kiburi yameshaingia juu. Hamtakuwa waombaji wazuri. Hivyo ni vizuizi. Hata mabinti zangu mko hapa. Hata unatamani kuolewa si na mume mzuri mwenye mcha Mungu, hutomuona kama utaishi maisha ya kiburi. Epuka kiburi, muwe na watu wa kwanza. Yaani katika maisha yako jijengee, uwe na mtu wa kusema hapana, ili usifanye, fanya hii pale, kanyaga. Tunaelewana? Hivi ni vizuizi. Kiburi ni kizuizi cha mafanikio yote. Lusifa, ukisoma katika Biblia inavyomzungumza kitabu cha Isaya, kuna mlango unamzungumza, Anazungumza taifa la Babeli, lakini sura yote ile ni kama inamzungumza Lucifer, nyota ya asubuhi, alikuwa sijui nani, akatupwa mpaka huko chini. Yaani sifa alizoanguka nazo shetani ni kiburi. Jamani, Ukristo umejaa unyenyekevu. Yesu huyu tunayemwabudu ambaye ni baba yetu, Biblia inasema alinyenyekea mpaka mauti, na mauti ya msalaba. Yeye kuwa Mungu hakuona kitu cha kufungamana nacho. Yaani angeweza akasimama mwanaume yule pale Yerusalemu, hakuna mtu angeweza kuthubutu kumkamata. Jamani, Yesu asifiwe.